Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Ngoja nikutangazie roho ya Bwana Mungu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na wale waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya, haleluya, haleluya. Tumekuwa na mfululizo wa somo linasema kifungo cha kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Tumepita, tumetoka mbali, tumepita sehemu nyingi kuanza kule ambayo hukuwepo sio rahisi. Utapata CD, utajifunza sana na utabaki kuwa na haya mafundisho, na ule upako utakuwa juu yako wakati unajifunza kupitia CD, na yale maombi ambayo tuliyafanya na wewe yatakuwa juu yako pia. Uwe na imani ya namna hiyo. Haleluya, haleluya. Tuende tuangalie kitabu cha Mathayo. Mathayo 8:23, maneno ya Mungu yanasema hivi. Mathayo 8:23. Bwana Yesu asifiwe. Sikuliandaa somo, sikuandaa kifungu. Mathayo 8:23. Maneno ya Mungu yanasema hivi: akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea, wakamwambia, wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari. Hebu sema kukawa shwari. Sema tena kukawa shwari. Haleluya. Yesu alitoka katika harakati zake za kuhubiri Injili kama kawaida. Wamemaliza kuhubiri Injili sehemu nyingine, wakapanda tena chomboni. Chombo kilichokuwa kinaitwa mashua katika kipindi hicho. Wakapanda chomboni, wanakwenda sehemu nyingine tena. Wakati wako safarini, Yesu akalala usingizi. Biblia inasema alilala, maana yake alikuwa amechoka. Haleluya. Alipolala usingizi, ghafla ghafla kukawa msukosuko mkuu baharini. Hebu sema msukosuko mkuu baharini. Neno la Mungu linasema hata chombo kikafunikwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Kukatokea msukosuko, chombo kikafunikwa na mawimbi, Yesu kalala. Kilichotokea mahali pale kilikuwa hivi: walianza kupiga kelele kwanza. Waliokuwa na akili ya kuchota maji kutoka kwenye mashua kutupa nje, Yesu aliwajibu jibu baya, akamwambia enyi wa imani haba. Hebu sema imani haba. Haleluya. Walikuwa ni wanafunzi wake, lakini walikuwa na imani haba. Yaani kuwa mtumishi wa Mungu sio kwamba ndio tiketi ya kwamba una imani iliyokamilika. Hawa walikuwa ni mitume wa Yesu. Yesu akawaambia enyi wa imani haba. Unaweza ukawa mwalimu ukawa na imani haba. Unaweza ukawa mtume ukawa na imani haba. Unaweza ukawa nabii ukawa na imani haba. Unaweza ukawa mchungaji ukawa na imani haba. Na unaweza ukawa mwinjilisti ukawa na imani haba. Enyi wa imani haba, sema nakataa imani haba. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya! Lazima leo tumwamshe Yesu, tupambane pamoja. Umepambana peke yako kwenye hayo maisha, imetosha. Umepambana mwenyewe, umepambana na shangazi yako wewe mwenyewe, imetosha. Leo lazima amke, tupambane pamoja. Leo lazima amke mwanaume apambane na msukosuko katika ofisi yako, apambane na misukosuko katika biashara yako, apambane na misukosuko katika huduma yako, apambane na misukosuko katika afya yako. Sema Yesu, lazima kuwe shwari. Haleluya, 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 haleluya. Kuna vitu unaweza ukapitia ukadhani kana kwamba Yesu hayupo, kumbe uko naye, lakini kalala. Mimi sijui kilichomfanya Yesu alale ni kitu gani. Yamkini wewe unakijua kilichomlaza Yesu ndani yako, kisifanye awe active, kisifanye awe macho, kisifanye awe tayari muda wote kukusaidia. Kalala usingizi. Unapitia kwenye majaribu mwenzako kalala, unapitia kwenye dhiki mwenzako kalala, unapitia kwenye shida mwenzako kalala. Wanafunzi wa Yesu wakaona huyu kalala Bwana, lakini huyu ni suluhisho la hili tatizo ambalo tunakutana nalo saa hii. Wakamwamsha. Haleluya, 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 haleluya. Nakwambia tunamwamsha, anakata hicho kifungo kinachokusumbua katika ulimwengu wa roho. Lazima amke. Sema Yesu, amka kwa jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Twende tuangalie Danieli 6:16. Tuone maneno ya Mungu yanachotuambia hapo tena. Inawezekana unapita mahali hujui uko na nani, na kama yupo yamkini kalala. Haleluya. Anashindwa kufanya unalolitaka kwa sababu kalala, na wewe ulimwacha alale, na fikiri ungekuwa unaongea naye mara kwa mara asingelala. Amelala kwa sababu anaona unamboa. Sema nimemboa Yesu. Sasa kalala. Hapo amina hakuna. Haleluya, haleluya, haleluya. Huwezi ukawa unasema na mtu mara kwa mara akalala, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kimemsababisha Yesu uliye naye alale usingizi. Kuna mahali umepita, kuna kitu umefanya kimemsababisha alale, asiwe active. Sijui active kwa Kiswahili ndio nini? Haleluya, haleluya. Danieli 6:16. Kitabu cha Danieli 6:16. Maneno ya Mungu yanasema hivi: basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake, kwa muhuri yake yenyewe mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Asubuhi mfalme akaenda mapema, akaenda kwa haraka mpaka kwenye ile tundu la simba. Naye alipolikaribia ile tundu, akamlilia Danieli Kuna watu walikuwa wanamuonea wivu Daniel, kati ya wale watu walio wakuu katika ufalme wa mfalme walikuwa wanamuonea wivu Daniel. Kwa nini huyu mtu Mwebrania aje kwetu awe mkuu wetu, aje hatutawale sisi? Wakaanza kumtengenezea fitina, wakaanza kumtengenezea fitina kwa mfalme ili angalau akamatwe anakosa. Kwa nini? Mfalme alimwamini Daniel na alimpenda sana Daniel. Wakakaa huko wakatengeneza kikao. Kumbe wanamzunguka mfalme kwa sababu wanajua mfalme anampenda sana Daniel. Wakatengeneza kikao kwamba asionekane mtu mwingine anaabudu kwa Mungu mwingine yoyote ila Mungu wetu, akionekana adhabu hizi zitolewe. Wakatengeneza ile barua, wakatengeneza huo utaratibu, wakampelekea mfalme. Wakasema, mfalme, tumeona katika ufalme wako Bwana iwe hivi, asitokee mwingine akaabudu miungu mingine, amwabudu Mungu wako tu mfalme Bwana, aabudu tu sanamu ambayo wewe mfalme tunaiabudu pamoja. Maana sasa hii mambo hii Bwana, walikuwa kama wanakukosea wewe mfalme. Mfalme akujua kwamba anayewindwa ni Daniel aondolewe kwenye ufalme. Mfalme akamwambia okay, sawa. Wakaweka, mfalme akaweka sahihi ule waraka, ikapigwa kinubi, sijui akapigwa matari, ikatangazwa mtu awaye yote. Danieli aliposikia ile habari akaona anayewindwa ni yeye. Sikiliza lile tangazo la mfalme kwamba sanamu iabudiwe na kila mtu, Mungu aliye hai asiabudiwe. Danieli akaona hakuna hapa, hataabudiwa Mungu awaye yoyote. Sikiliza, tabia ya Danieli ilikuwa ni kufanya maombi mara tatu kwa siku. Mara tatu kwa siku maana yake asubuhi, mchana, jioni. Ndio ulikuwa Huko